Captain mstaafu Juma Ali Jongo.
Ndio.
Kwanza nimepigana vita Kagera na Idi Amin mpaka tumemtoa katika nchi,
Ndio.
mpaka kaondoka, tumekuwa salama katika nchi yetu.
Mm.
Hali ilikuwa ngumu, hakuna kula, hakuna kulala, tunalala ndani ya mahandaki.
Mm.
Kuna wadudu wanaitwa chawa, tulikuwa tunao ndani ya combat mpaka mpaka wa Sudani na huko mpaka wa Zaire. Kwa hivyo mote humo tulikuwa tunatamba na tunapigana mpaka tumerudi, na ndugu zetu wengine wako Bukoba. Ile si dhulma, dhulma ilikuwepo pamoja na ndugu zetu wa Kiarabu waliokuwa wanakandamiza wazee wetu. Mimi mmoja kunazi, neno kunazi, unajua tunda kunazi, basi mimi nimekamatwa juu ya mkunazi na okota kunazi nikakamatwa na hao wafalme waliopita.
Hebu tukumbushe Wazanzibari walikuwa wakinyanyasika kwa kiasi gani baba?
Kama maksi 100 basi 100 kwa pasenti wanatunyanyasika. Yaani saa hizi mzee wako anaambiwa akatafute dona ndio chakula chake, tena kwa njia ya kukopa kwa ndugu zetu wa Kiarabu. Kama ukumlimia basi hupati kula, ukakopa kesho urudishe basi.
Jina langu Ali Yusuf Mohamed.
Ndio. Wewe umefanya kitu gani ambacho hii leo kimeletea upewe nishani?
Mimi nilichokifanya, Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa ni mwanzo katika kile kikosi chetu cha kule Navy.
Ndio.
Mungu alitupeleka kwa uwezo wake
Mm.
na serikali yetu hii Ujerumani, ikawa sisi muasisi wa kikosi kile cha Navy.
Mm. Mm.
Shaona?
Mm.
Halafu nimefanya kazi mpaka nikafika lieutenant colonel katika jeshi letu lile kule, kamanda, lieutenant kamanda. Naona ya kule. Sasa tumeitumikia lile mpaka tena tumestaafu, tumeachia wenzetu.
Sio sawa.
Kwa hivyo mambo hayo ndio yaliyonipelekea kuja hapa, muasisi wa kikosi kile, na tumefanya kazi mpaka tukafika nini
Hongera sana. Jerumani.
shaona bana, na muasisi wa kikosi na mpaka Jerumani tumefika, tumechukua mafunzo huko.
Jina Ali Mbaruku Ameri na nishani hii pale kwa Mbaruku wa Mapinduzi. Katika mapinduzi mimi mkuu katika mapinduzi. Nimeshiriki kuingia bomani kipindi cha sukari. Bomani tulipoingia bomani sisi tukamkuta nani marehemu Saidi nani yule mkubwa wa jeshi polisi nani yule Anthony Sasu. Tukaingia ndani mle na askari wengi ndio watu wengi na kama askari wengi kuingia ndani mle wapo jamaa wale wakafungua ndani chumba cha silaha, tukachukua silaha, tukaingia tukaanza kazi sasa basi sasa basi sasa kwanza kazi mapinduzi.
Mm.